Soon.
Na mtazamaji, wataalamu wamegundua kuwa matumizi ya maganda ya mayai yana viwango vikubwa vya virutubisho na madini aina ya kalshiamu. Wataalamu hao wanapendekeza kuwa watu wakome kutupa maganda ya mayai, badala yake kuyala ili kuongeza nguvu mwilini. Je, unaweza kufanya hivyo? Caroline B, mtazamaji, aliweza kukutana na jamaa mmoja ambaye ni desturi yake kula mayai na maganda yake.
Katika eneo la Githurai 44 tunakutana naye Isaac Nyamwamu, mhudumu wa mayai na kaka yake, tabia iliyoanza miaka 8 iliyopita.
Nilijipata tu ni kitu kilikuja moyoni mwangu tu kama spirit, sijui niseme ni kama talent. Nikajipata tu nikikula mayai na hizo cells zake. Mimi ikiwa nataka kukula mayai na ugali, hiyo yangu inakuja na cells na kuranga na ugali wakati imechemshwa. Hizo zingine sijui ni fly, sijui ni nini, hiyo mimi sitambui. Mimi natambua mayai ya cells. Wakati nilikuwa kwa chiko nilikuwa nasikia natetemesha.
Isaac amewatembelea madaktari mara kadhaa, lakini kila mara anaelezwa kuwa mwili wake uko imara. Wataalamu wanasema kuwa maganda ya mayai yana madini ambayo yana faida kwa binadamu.
Rafiki yangu karibu wawili madaktari, wakati nilienda nikawauliza kuna jambo ambayo iko ndani mwangu ambayo si ya kawaida. Wakati niwaelezea hivi na hivi, wakanipima wakaniambia niko sawa.
Ukienda msalani, hiyo mzigo iko aje?
Ah, starehe tu. Hiyo ni starehe. Ni starehe tu kama kawaida. Ni kawaida tu sababu tumbo yangu imezoea. Ila kwa kitu kigeni ndio tumbo itaweza kunipikia ama ikusumbue, lakini kwa hiyo mambo zingine ni starehe tu.
Katika kituo cha mabasi anakofanya kazi Isaac, wapita njia wanashangazwa na hali hii ya jamaa huyu mwenye umri wa miaka 28. Isaac amefanya urafiki na muuza mayai ambaye anasema kuwa uwepo wa Isaac unavutia wateja wengi.
Uliona huyu jamaa.
Na mtazamaji, jamii ya Makonde sasa ndiye mwanampya katika jamii ya Mijikenda. Wazee wa kaya kutoka kaya tisa walijumuika kwa pamoja kwenye ngomza za kitamaduni zilizoshirikisha Makonde kwa mara ya kwanza. Francis alihudhuria hafla hiyo huko Kwale na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni ngoma ya Sengenya kutoka Digo, mojawapo ya kabila kutoka jamii ya Wamijikenda ikirindimwa. Wanawake kunengua viuno na wanaume kujumuika nao. Jamii
Zamani tujapewa uraia wa Kenya, tulikuwa hatuwezi kufika mahali kama hapa leo.
Na ikiwa ulidhani si kila mmoja aliyopewa fursa alionyesha umahiri wake na kubobea katika fani hii ya utamaduni. Ngoma wakaisakata na kuicheza jinsi wajuavyo wao.
Kitambo tulikuwa tunaishi kwa shida sana. Ulikuwa mahali kama hapo huwezi kuja sababu ulikuwa tuhofia ukija utakuulizwa kitambulisho na hauna.
Na tamaduni.
Umuhimu wa sherehe hii sana sana ni kujuana. Kwanza watu walikuwa wamepoteana.
Alafu katika Mijikenda ni watu ambao wako na umoja, na tunataka tuimize pamoja pia tushirikiane, tuimize usalama, maendeleo na mila na desturi zetu sisi Mijikenda. Ndio tunazunguka katika kaya zote
za kupiga kura Agosti 8 mwaka 2017 baada ya kuweza kutambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa jamii nyingine hapa nchini Kenya. Je, unakumbuka maziwa ya Nyayo mtazamaji? Ikiwa ulizaliwa katika miaka 90, basi wewe ni mgeni katika lugha hii. Yalikuwa maziwa maarufu sana miongoni mwa wanafunzi wa shule. Mtazamaji, mimi niliyanywa shuleni lakini yalikuwa matamu Kwale. Tobias Chanji sasa hivi kwenye makala Zilizopendwa anaangazia maziwa ya Nyayo.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Wimbo wa Maroon Commandos wa Amka Kumekucha ulikuwa maarufu sana kwa wanafunzi. Wewe kingeanza hivi: hadithi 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 njoo, paukwa pakawa, sahani ya mchele, giza la mwizi, Kiboko cha mtoto mkorofi na maziwa je ya watoto wa Nyayo. Na bila shaka maziwa yalianziwa si haba.
Sisi watoto wa Nyayo sisi, lakini sasa sisi tuna misi baba aliondoka bwana. Sasa hatupate maziwa, watoto wetu hawakunywi maziwa mpaka tuweke kwa bagi maziwa, na kule ilikuwa tunapewa mpaka ile siku inaambua yanaharibika, watoto wanapewa kama kumi kumi, yataharibika, wapeleke nyumbani. Lakini sasa hii sasa tumemisi.
Siku za kupeanwa kwa maziwa zilikuwa siku maarufu sana na zilizoshuhudia idadi kubwa ya wanafunzi kushinda siku zingine. Maziwa matamu na picha za mvuto kwenye pakiti ambazo zilikatwa na kutumiwa katika mchezo wa kamari bila shaka ilipeana motisha.
Kuongea kweli kuhusu maziwa ya Nyayo, kwangu mimi ilikuwa kitu nzuri sana, kwa sababu hiyo wakati tulikuwa tunakunywa maziwa ni ilikuwa inatupea motisha ya kwenda shule. Alafu pia kuna watu wengine huko mashambani sana hawaoni maziwa. Sasa akiambia kuna maziwa shuleni huwa anapenda kwenda huko kwa sababu kuna ile maziwa anaenda kunywa huko. Mtoto akiambia kuna maziwa ambayo zinapendwa kwa shule ama pengine akienda shuleni atapata zawadi ya maziwa, anaona kwake yeye ni kitu kizuri na atapea motisha ya kufanya nini? Ya kusoma.
Hiyo janja ilikuwa basi wenye sasa kuna maziwa ulikuwa unaenda shuleni. Sasa sasa kwa una maziwa ulikuwa unaepa epa.
Jamii maskini pia zinajivunia enzi hii ambapo maziwa haya yangetumika kama kitoweo na sima au hata upishi wa chai huko.
Kwa ajili ya maisha yake.
Naelezewa kuwa wanafunzi ambao wazazi wao walikuwa walimu walikuwa wakifaidi zaidi ya maziwa pakti mbili, huku walimu wengine wakihakikisha kuwa maziwa yanapeanwa siku ambayo wanafunzi wengi wametoroka shuleni. Tobias Chanji, KTN News, makala Zilizopendwa.
Mtazamaji, nakumbuka hizo siku vizuri sana, japo nilipata yakiishaisha, nilikunywa mara mbili tatu, lakini ilikuwa maziwa tamu kweli. Eneo la Watamu katika pwani ya Kenya, mtazamaji, ni mojawapo wa vivutio vikubwa vya watalii msimu huu, na ambapo idadi ya watalii inazidi kuongezeka hapa nchini Kenya. Eneo hilo lina ndege wa aina aina na mazingira ya kufurahisha, mtazamaji, na hivyo basi washikadau wanataka Wakenya na watalii wengine kutembea maeneo hayo na kufurahia mandhari hayo.
Msimu wa utalii katika pwani ya Kenya umewadia. Maelfu ya watalii wanafurika furifuri kutoka kote ulimwenguni. Watamu ni moja ya maeneo yenye mnato mkubwa zaidi.
Unaambiwa ni kijiji cha vitu tamu tamu, kwa hivyo ndio maana tunaita Watamu.
Kivutio kikubwa hapa Watamu ni mbuga ya Watamu Marine Park. Ipo Turtle Bay inayojulikana kuwa nyumbani kwa aina tatu za kobe walioko kwenye hatari kubwa ya kuangamia. Majira haya ya watalii, eneo hili linafaidika zaidi. Malazi, chakula na hata mandhari yake ni ya kupendeza, na ndio sababu idadi kubwa ya watalii ni wa kigeni.
Maisha mazuri, bichi mzuri, watalii wako ni kama hawa tunawaona hapo. Tunaona raha nyingi hapo, kila mtu yuko na raha.
This place is really, really good. You got to come here. Beautiful reception. What you get from the reception is what you get all the way through. The staff here is helpful, very kind, friendly. They are warm. They are going out of their way to make you comfortable. Fantastic place.
And a lot, lot, lot of food.
Iwapo wewe ni mpenzi wa ndege, Mida Creek ndiyo maskani yako, kwani aina nyingi ya ndege wa baharini na maeneo ya majimaji utawapata hapa. Pia kuna Watamu Marine Park utakapopata Gede Ruins na msitu wa Arabuko Sokoke ulio na wanyama kama vile elephant shrew na nyani.
Area we've got lots of interesting things to do away from the hotel, such as we have BioKen, the snake farm, we have the Turtle Watch, and all the work that they do in conserving turtles. We've also got the Crab Shack, which is located on Mida Creek, and we've got the opportunity to go on dhow trips down Mida Creek and see the beautiful mangrove areas around there.
Ijapokuwa kuna challenges za baadhi tu chache, lakini kila kunavyokwenda naona kuna boreka.
Mandhari katika maeneo haya yanazingatia jamii, na ndiyo sababu hata watoto wametengewa maeneo yao ya kupunga unyunyu.
Many of these guests are still coming from upcountry, but a host of new guests from upcountry as well as some from overseas. So it's an exciting time for us.
Canale KTN non cinque.
Msimu huu unaanza mwezi Julai, japo mwezi Agosti unanoga zaidi kwa idadi ya watalii hadi mwezi Mei mwaka ujao. Ndio wakati pia kutokana na mtiririko wa watalii, bei ya hoteli inapanda, japo faida na mahitaji ya watalii yanatimizwa. Nicholas Wambua, makala ya Tembea Kenya.
Nam basi, mtazamaji, hiyo ndiyo tamati ya taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Nasema asante sana kwa kutazama. Mie utanita Nicholas Wambua anaondoka. Tupatane tena wiki ijayo siku ya Jumatatu saa 5 kwenye taarifa za leo mashinani, Mola akiridhia. Kuanzia saa 11 itakuwa ni taarifa za.